Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi bwana ameweza kuitazama ile interview ambayo aliifanya jana Zari Boss Lady kupitia Millard Ayo, na mimi niliweza kukuletea kila kitu ambacho Zari Boss Lady bwana aliweza kukizungumza. Vitu vingi sana ambavyo alivizungumza, lakini Mange Kimambi kitu ambacho amekuja kukomaa nacho ni kile kipande ambacho Zari Boss Lady anasema kwamba mimi sijavunja mahusiano ya Diamond na Zuchu, wala mimi sio chanzo cha Zuchu kuandika ule ujumbe wake kwamba oh, mimi bwana naachana na Diamond Platnumz, kila mmoja afuate maisha yake. Zari Boss Lady akasema sio kwa sababu ya ile video, kwa sababu Zuchu kipindi ile video inashutiwa Zuchu alikuwepo, na akasema kwamba huyo Diamond mbona siku zote waga anashuti videos na wanawake mbalimbali kwenye makazi yake ya usanii huko, mbona Zuchu hajawahi kutoa hiyo statement? Kwa anasema ni kawaida yake Diamond Platnumz kushuti videos akiwa na wanawake, na akasema yeye Zuchu kila siku ukifuatilia kwenye akaunti zake za Instagram, yeye pamoja na Diamond waga wanaachana kila wiki. Yani Zuchu waga anamuacha Diamond kila wiki, anamuacha anarudi, anamuacha anarudi. Yani kila wiki wanaachana, kila wiki wanarudiana. Kila wiki wanaachana, kila wiki wanarudiana. Kila wiki wanaachana, kila wiki wanarudiana. Kwa hiyo sasa ile kauli ya Zari Boss Lady kusema kwamba Zari na Zuchu kila wiki waga anaenda na kurudi, kila wiki waga anaenda na kurudi, manake watu wengi sana wakaanza kusema du, hii imekaaje hii? Zari ni kama mbona anamcheka Zuchu kwamba bwana yeye aseme tu kwamba mahusiano yake yana shida, kwa sababu ukifuatilia kila siku wanaachana, kila wiki wanaachana na kurudiana, wanaachana na kurudiana. Naona bwana Zuchu kila wiki anaenda na kurudi, anaenda na kurudi. Sasa Mange Kimambi akaja akasema nakojoa, nakojoa jamani, mimi nikiwaambiaga kitu kuhusu mtu muwe mnakibeba kama kilivyo. Mnaona sasa Bitu Kinao ameconfirm kuwa huyu ni king'ang'anizi, yaani huyu ni king'ang'anizi Pro Max. Kwamba bwana Mange Kimambi anasema mimi nikiwaambia kitu muwe mnakibeba jamani kama kilivyo. Mimi nikiwaambia kitu muwe mnakibeba kama kilivyo. Mnaona sasa kwamba hata Zari Boss Lady pia ameweza kukiri kwamba Zuchu ni king'ang'anizi. Yaani Zuchu ni king'ang'anizi Pro Max. Anasema kila wiki yeye ni kupigwa matukio lakini bado hana pa kwenda. Ila shoga yangu Bitu Kinao umenichekesha sana. Eti wako confused na kojoa. Nimeambiwa Zuchu kanuna ile mbaya kwa hiyo interview ya Bitu Kinao. Kama nilivyoambia, huyu hata amfumanie Diamond akiwa na mzazi wake hawezi kuondoka, haendi popote, ni king'ang'anizi. Anasema kwamba ila sifa kubwa ya Wazanzibari ni kung'ang'ania wanaume, hawaachiki kirahisi. Anasema yani hao ndo mambo yao. Yani mwanaume inabidi afanye kazi extra ili ila kwa kupigwa tu matukio tu hawa kwamba hawa haiwatoshi. Okay. Manake huyu hapa anasema Mange Kimambi anakuambia ili kuachana na mwanamke wa Kizanzibar labda ufanye kazi extra ise. Yaani mwanaume unatakiwa sijui ufanye nini, lakini kwa kumpiga tu matukio, Mange Kimambi anasema kwamba utachemka mwenyewe. Anasema kwamba matukio hayawatoshi. Anaendelea kwa kusema kwamba oh, haya jamani, interview ya Shakibu iko kwa app. Baada ya kuwa amesema hivyo, hapa naona maoni ya watu ni mengi. Akaja akasema pia kwamba ni huzuni kwamba career yake imeanza kufa kozi watu sasa hivi wako interested na drama zake na boyfriend wake, lakini sio muziki wake. Meanwhile Diamond Platnumz anapepea zake na muziki wake. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba so baada ya kusema hivyo, na mwingine pia akaja akasema kwamba we acha Zawadi iko namba 1 on trending Audiomack. Toka itoke haijawahi kushushwa. YouTube ni audio tu, lakini imekaa lakini inaelekea mita 1, lakini akawa maisha namba 1, au sio? Boomplay inaelekea mita pia. Anasema kwamba Zuchu hakosagi trending jamani. Sasa kwamba whether atoe nyimbo asitoe. Kingine pia kufanya challenge na Zuchu si lazima juu ni msanii, kwamba juu ni msanii. Anasema kwamba so anapromote project zake mwenyewe. Anasema kwamba tuambie msanii gani wa kike Afrika mwenye more than milioni 200 streams, wewe ambaye unamjua. Okay. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Kwamba sasa tunaongelea kuwa kwa lebo ama kazi zake, asingeshikwa na hiyo lebo angelikuwa hapo kweli. Kitu kingine, according to the time amekaa kwa hii sanaa, she's done a lot, it's showing. Anasema kwamba tuweke, anasema kwamba tukiweka pamoja streams zake, views zake, show zake, tuzo zake na za Nandy hafiki hata robo au nusu. Okay, hapa naona ameanza kubishana kwa sababu kwamba kweli ni maamini bila Zuchu we dada hutoboi. Akaja akasema kwamba ni Zuchu peke yake ndo king'ang'anizi, wengine hatupo hivyo jamani. So huyu hapa ni Mzanzibari anasema kwamba ni Zuchu peke yake ndo king'ang'anizi, lakini wengine Wazanzibari hawako hivyo. Mange Kimambi akaja akacheka tu kwa sababu kwamba katika watu Diamond Platnumz alijichanganya kudeti nao ni huyo, akienda Nchale akirudi Nchale, anang'ang'ania mpaka anaboa. Ndio hivyo Kavalala anang'ang'ania mpaka anaboa. Weka comment yako hapo chini, zidi pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.